Karibu sana mtazamaji wa OMG TV, na kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu kila mara ambapo tunapokuwa tunakuletea kutoka hapa OMG TV. Na leo habari ambayo nimekuletea ni kuhusiana na zile shutuma za mauaji ya mbunge kutoka Kongwa na ambaye ni spika. Tunafahamu mwaka 2015 kipindi cha kampeni za uchaguzi wa ubunge, kipindi cha kula za ndani ya chama, kulitokea na lapsha lapsha za hapa na pale na kupelekea vurugu kati ya mbunge huyo na aliyekuwa mgombea mwenzake kwa kipindi hiko, na majibizano ya hapa na pale, akaweza kumpiga fimbo kwenye sehemu yake ya kichwa, fimbo ambayo ilimpelekea jamaa yule ama mgombea yule kuweza kupelekwa hospitali na baadaye kupoteza maisha. Na kipindi hiko kesi iliisha, hakuna ambaye alichukuliwa hatua, na kwa hivyo yule jamaa akawa ameacha familia na watoto, na aliyehusika na kitendo hiko hakuweza kukamatwa. Lakini hivi sasa kumeibuka na baadhi ya watu maoni na nini kutaka kesi ile ishughulikiwe, kila mmoja apate haki, familia pamoja na yule ambaye alihusika katika mauaji hayo ya mgombea mwenzake ambaye ni mtuhumiwa ambaye anasemekana ndio ambaye alisababisha Job Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na minong'ono ya chini kwa chini kwamba baada ya pale mambo yale yalimalizwa kifamilia, ambapo mahakama haikuweza kuchukua hatua zozote za kisheria isipokuwa yalimalizwa kifamilia, na mtuhumiwa aliamua kuchukua familia ile na kuilea kuhakikisha kwamba ustawi wa familia ile unakuwa juu yake yeye, na hivyo aliweza kumpatia kazi mke wa marehemu ambaye aliweza kuuawa ama aliweza kupoteza maisha kutokana na kujeruhiwa na fimbo ambayo ilitumiwa na mtuhumiwa kumpiga wakati wa kampeni hizo. Na kwa hivi sasa familia ya marehemu huyo, nadhani mke wake alipewa kazi ndani ya chama na hivyo aliajiriwa, kwa hivyo analipwa na watoto wanasomeshwa na muhusika ambaye alihusika kuondoa uhai ama kusababisha kuondoka kwa uhai wa bwana yule ambaye alikuwa ni mgombea mwenzake katika chama cha Mapinduzi CCM. Na Tundu Lissu bana ameweza kuibuka na kusema inakuwaje mtuhumiwa wa mauaji anaachwa akiwa huru nje, wakati tunafahamu kuna sheria ambazo zinatakiwa zifuatwe na mtuhumiwa anapotenda kosa la jinai basi inatakiwa afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Swala ambalo yeye linamuumiza kichwa kuona kwamba hakuna sheria iliyochukuliwa dhidi ya Job Ndugai, na hivyo linamuibua yeye kuweza kujitokeza mbele na kulizungumzia ni kwa nini mpaka hivi sasa hakuna sheria yoyote wala hakuna hatua. Unaona bana. Ni vitu kama hivyo ambavyo vimeendelea kuibuka na kujitokeza sehemu mbalimbali kwenye mitandao kuhusiana na swala hilo la Job Ndugai kusababisha umauti wa bwana huyu ambaye alikuwa ni mgombea mwenzake mwaka 2015. Asante sana. Hii ni OMG TV na kukaribisha uendelee kuwa na sisi kwa kusubscribe na kuendelea kupata taarifa zingine kede kede ama kwa wingi zaidi kama utakuwa.